Tunakwenda kwenye story ya ngapi?
Story namba 2 bwana.
Meza Kurasa.
Story namba 2 ni kutoka katika gazeti Jamhuri ambayo inasema kwamba shangingi la mng'oa mkuu wa chuo.
Shangingi gari?
Sije kwa mawazo tofauti kama jana, nikurahisishie.
Ni gari?
Hey, ili gari bwana ni gari la serikali, na huyo alikuwa ni mkuu wa chuo kikuu kishiriki cha elimu Mkwawa pale, ambacho ni chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam UDSM, Profesa Esther Dangurumo.
Ah.
Yeye ambaye ameng'oka mara baada ya kutuhumiwa kutumia mabilioni ya shilingi, haya ni mamilioni ya shilingi, ameyatumia katika shangingi hilo. Sasa story iko hivi, shangingi hili bwana, kabla hajalinunua yeye lilikarabatiwa kwa kiasi cha shilingi milioni 15.
Ndio. Okay.
Lakini baada ya kukarabatiwa na likawa katika hali nzuri ya matumizi, akalinunua kwa shilingi milioni 9.
Kwani kama amejiuzia tu.
Akajiuzia. Si unajua kuna ile unakuta gari zimepaki katika taasisi za kiserikali, unaambiwa gari hii haiwezi kutumika tena kwa shughuli za kiserikali, usalama, vitu kama hivyo, gharama za matengenezo, basi tunauza kwa discount.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini mchezo unakuwa hivi. Yeye akasubiri kwanza likarabatiwe ndipo alinunue.
Kwa limekarabatiwa kwa shilingi milioni 15, kanunua kwa shilingi milioni 9.
Naam. Milioni 9 kaondoka nalo. Tunakwenda katika story ya
Meza Kurasa.
Story ya kwanza sasa.
hivi ni ya kwanza. Mbona kama tumeenda ghafla?
Story namba 1. Ah, ndo namba 1 hiyo mzee.
Story namba 1 ni kuhusiana na kile kilichosemwa na raia namba 1 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan. Story inatoka katika gazeti Habari Leo. Amesema hivi: Samia aagiza udhibiti ajali. Kwa nini imekuwa story namba 1?
Kwa nini?
Tunaelekea mwishoni mwa mwaka, watu wengi tuna ruti nyingi, kuna wale ambao ndo tunaenda kuonesha mafanikio ya mwaka mzima.
Ah. Kabisa. Mimi pia nina plan ya kusafiri. Na waga kabisa.
Mbona unaga namna fulani hivi?
Mwezi wa 12.
Kwani natakiwa tuage sisi au uage ofisi?
Ah, sasa kule hakuna shida. Kule hakuna shida. Kiongozi nitazungumza naye tu.
Umemgeukia Ray Pro. Sasa sijajua kwamba atakasimu majukumu yako.
Ah, yeah, ile ajue kabisa kwamba mimi ndo nishaaga hivi.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, ameagiza udhibiti wa ajali, na tukumbuka ajali iliyotokea hivi karibuni, alitoa salamu za rambirambi. Kwa hiyo hapa sasa ametoa agizo.
Angalizo ya. Na unajua magari yote haya ambayo ni long trip, hasa mabasi ya kwenda mikoani na nini, yana vingamuzi ambavyo ni speed governor.
Ndio.
Sijajua LATRA wana control vipi hivi vingamuzi, kwa sababu mimi nitashangaa kama ajali zitaendelea kuwepo wakati vingamuzi hivi vipo. Na vingamuzi hivi bana, dereva hatakiwi kuzidi spidi 90. Akifika kwenye 90 kinapiga kelele.